Aliona pete na vikuku mkononi, akajua. Pete ilikuwa inasema, akasikia. Pete manake ina lugha inayozungumza. Hii hapa inasema hii. Hii inasema lugha gani unavyoona nimeivaa? Lugha yake huyu jamaa akafanyaje? Hiyo ndio lugha ya hii pete. Pete inasema, labda ni akaona pete na vikuku. Vikuku ni nani? Bangili zile. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile bangili zile nyingine zinakuwa za ushanga ushanga, bangili inaitwa vikuku. Amen. Eti unataka Oscar, unataka umvalishe mtu kitu kikafikio kinasema kabisa. Hebu tuone hivyo unataka kumvalisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Alafu ina jicho. Ile jicho litakuwa kila anapoenda linamulika. Amen. Bwana asifiwe sana. Hebu niombe kwa ajili ya hii pete. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya hii pete. Pete ambayo tangu mwanzo tuliona tendo leo likitendeka katika Biblia. Baba, uibariki hii pete inapovaliwa kweli iwe na lugha inayosema kwa jina la Yesu. Amen. Karibu mzee, ufanye unataka kufanya. Haleluya. Sasa yule mtumishi alimvalisha yule binti Rebeka pete na vikuku. Sasa sijui unataka kufanyaje na wewe. Karibu. Haya, karibu. Naomba wapige picha basi, mchukue hizo picha kama mnaweza kuzipiga vizuri kabisa. Nyosha mkono juu kidogo. Vigelegele mbona vigelegele? Sofia, hata kutabasamu kidogo mwanangu. Kama Sofia. Amen. Basi natosha mkono umechoka basi. Haleluya. Jamani, si umeona eh? Si wamependeza eh? Hebu naomba mpige magoti tuombe. Naomba Mchungaji Moshi uje tuombe kwa ajili ya wageni. Karibu ongoze maombi ya kwa
Watu wa Mungu, naomba tuombee watu hawa. Baba yetu Mungu uliye mwema, Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliyeweka ndoa tangu bustani ya Edeni juu ya Adamu na Hawa. Baba, tunakushukuru sana mfalme wa amani, kwa sababu ni mpango mzuri uliotuwazia wanadamu. Tazama mtumishi wako Oscar, naye hakupenda kuishi maisha yasiyokupendeza wewe. Amekutii siku zote tangu ulipomwokoa, amekuwa mwaminifu, ametembea kwa uaminifu, amekutumikia. Baba, tazama na leo hii amepata ubavu wake. Baba, ndivyo watumishi wako tulipokusanyika mahali hapa sasa tukilithibitisha neno lako, kwa sababu wewe ndio uliowakutanisha na wewe ndio utakayetembea pamoja nao kuanzia leo mpaka siku ndoa hii itakapokamilika.
Yes. Yes.
Baba, tunaomba ukazidi kuwapa moyo wa uaminifu katika maisha yao yote, wasije wakakutenda dhambi Mungu wa mbinguni, kwa sababu wewe ndio uliounganisha.
Yes.
Nasi tunaamini Roho yako Mtakatifu atakuwa anawashuhudia ndani yao siku zote za maisha yao. Baba, tunaweka mkononi mwako, ikiwa ishara hii ya mikono ni kwamba tunahitaji msaada wako na nguvu zako, kwa sababu peke yao hawawezi kuishi maisha matakatifu ya kukupendeza wewe mpaka siku zao za mwisho, bali wanahitaji msaada wako Roho Mtakatifu. Tunaomba sasa kuwaweka mkononi mwako Bwana Yesu, tunaomba ukawalinde, ukawaponye, na Mungu wa mbinguni baraka zako zikazidi kuonekana ndani ya maisha yao, kila linalopangwa likafanikiwa. Tunakwenda kinyume na kila na mipango ya adui mwovu shetani anayekusudia kuachilia ndoa hii au uchumba huu. Tunakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, tunaweka mkononi mwako tukiamini majeshi yako malaika yatatembea na baba huyu pamoja na mama huyu usiku na mchana, ukiwatetea na kuwapigania.
Yes.
Na Mungu wa mbinguni, tunafuta maneno yote mabaya yatakayonena ndani ya uchumba huu kwa jina la Yesu Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila aina mawazo mabaya yatakayotaka kuingia ndani ya uchumba huu, tunakemea hizo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu Mungu aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, kupitia mtumishi wako Sembuche uliomweka katika madhabahu hii, amekuwa shahidi mwaminifu katika uchumba huu. Baba, tunakuhitaji ukaonekane, kibali chako kikaonekane. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, hutawaacha usiku na mchana, kwa jina lako takatifu, amen.
Amen. Amina. Mungu akubariki. Sasa.
Hebu ligeukeni kanisa. Jamani, naomba niwatangaze Oscar na Sophia kwamba ni mtu na mchumba wake kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2019. Hawa ni wachumba. Tunawabariki kwenye madhabahu katika uchumba wao. Amen. Mungu awabariki, mjitunze kama mlivyokuwa mkijitunza mpaka hiyo siku. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kungoja Malaki, unasemaje? Tayari?
Napiga vyombo.
Eh? Tayari?
Eh.
Nimalize?
Maliza show.
Haya, tayari.
Kwa hiyo hapa ni yupi sasa?
Ng'ari ng'ari wameng'ara. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki sana. Haya. Sasa niseme hivi. Bwana asifiwe. Safari yao ndio imeanza na ilianza kitambo kidogo. Sasa imefikia hatua za mwisho mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Inapokuja swala la kutangaza uchumba, maana yake ni hatua za mwisho mwisho. Wako kwenye maandalizi yao ya harusi, wakikupa kadi. Bwana asifiwe sana. Hebu wasupport. Amen. Wakikupa kadi wa support kwa